Sasa wacha nisonge kwa leseni ya 9. Hapa tutasoma kuchunguza. Chunguza. Aya, niwape mfano. Hapa tusome maswali kama Tumaini. Tumaini ni jina la mtu. Tumaini akona maembe 4. Nia ameongeza maembe. Ameongeza maembe? Ameongeza embe moja, ameongeza embe moja, embe moja. Wako na maembe ngapi pamoja kwa jumla? Kwa jumla. Tumaini ako na 4, Nia ako na 1. Aya, basi wako na ngapi kwa jumla? Tuchore maembe 4. 1, 2, 3, 4 na embe moja. Aya, hii ni 1, 2, 3, 4 na 1. Lakini kwa jumla wako na ngapi? Wakisema jumla nafaa kuhesabu zote pamoja. Kwa hivyo 1, 2, 3, 4, 5. Na jibu ni hiyo. Jibu ni 5. Zuri. Zuri ni jina la mtu. Zuri amenunua sahani 6. Atanunua sahani zingine 2. Atakuwa na sahani ngapi kwa jumla? Zuri ako na sahani 6. Alafu ako na sahani 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Alafu akaongeza zingine 2. Atanunua zingine 2. Atakuwa na ngapi ukiongeza hizi zote? Kwa hivyo ni sahani 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Sahani 8. Tuko na Vuvi. Vuvi. Vuvi tuseme ni jina la mtu. Vuvi. Vuvi ako na samaki 2, wawili. Tuseme Falme. Falme ni jina la mtu. Akona, akaongeza, aliongeza, akaongeza. Akaongeza samaki 5. Wako na samaki ngapi kwa jumla? Vuvi 2, Falme 5. Tuchore 2. Alafu 5 zikaongeza 1, 2, 3, 4, 5. Haya, kwa hivyo ukiongeza hizi 2 utapata nini? Unafaa tu kuhesabu zote pamoja. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kwa hivyo jibu ni 7. Na ni hivyo. Hiyo leseni imeisha hapo.